Yake nalo utajiri wetu Baba. Nasi Baba tunaamini uko pamoja.
Kweli ahadi zako ni za milele. Asante Bwana kwa sababu unatualika katika nyumba yako. Tunayo nafasi ya kumwombea Mheshimiwa Rais wetu katika nchi hii. Baba, kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu, bila kujali dini zetu, bila kujali makabila yetu, bila kujali lugha zetu, tumekutana kama Watanzania chini ya bendera ya Tanzania, chini ya kiongozi wetu mkuu Mama Samia, kuomba na kuliombea taifa lako katika mikono yako, na tukimwombea yeye kipekee ya kwamba Mungu utambarikia, utamsaidia, utampa maisha marefu, utamlinda mabaya yote, lakini zaidi ukambarikiwe na busara na maarifa katika nchi hii, kuombea mahakama zetu, kuombea wakuu wa mikoa, kuombea wakuu wa wilaya zote, kuombea wote.
Ni maombi kwa Afrika, maombi kwa Afrika Mashariki, kwenye kanda hizi zetu za SADC na EAC. Ndugu zangu Waganda pale, before being elected, I was working with the East African Community for 26 years. And when I see you people, Uganda is here, Kenya is here, I am touched. Because these are the founders of the former East African Community and the new one. Kwa hiyo tuendelee na ushirikiano wetu huo kupitia jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, lakini pia na SADC. Baba Askofu Mkuu, maaskofu wakuu na maaskofu, wachungaji, waumini, itoshe tu kusema kwamba sasa mimi nimeletwa kushuhudia maombi, kushuhudia furaha na utayari wa Kanisa la Ufunuo duniani hapa Tanzania kumweka mbele ya Mungu, kumkabidhi Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, mbele za Mungu kwa kumwombea sala. Sasa nafurahi kusema niko tayari kwa ajili ya kushuhudia maombi haya. Asanteni sana na Mungu.
Hakuna mwombaji ambaye atakwepa majina hata kidogo. Kila anayeomba kwa wenye mamlaka, Biblia inasema kabla ya mambo yote juu ya mamlaka, takeni dua na sala. Dua na sala. Sasa leo tunachotaka sisi ni kutukana tu. Huyu kiongozi gani? Sijui nini na nini, kufikirisha tu, kugombana. Mimi baba yangu alikuwa afande, alikuwa askari. Kitu aliniambia vitu vitatu, akasema katika maisha yako yote umpende Mungu wako, hakuna Mungu mwingine. Cha pili, upende wazazi wako, hutapata baba na mama mwingine tofauti na sisi. Cha tatu, hutapata taifa lolote kama la kwako. Sasa baba yangu sijui alinifundisha uzalendo au alinifundisha nini? Sasa wewe unapenda vitu gani? Wakati mwingine ukienda kwenye familia fulani unakuta baba anachati, mama anachati, mtoto anachati. Mausia atapata saa ngapi? Alafu unasema mtoto wangu ameharibika. Kwa hiyo hata ukisikia kiongozi wote ana nani, mtoto anaanza kusema huyu hatufai, huyu hatufai. Sasa afikirii baba yako siku alipokosa kulipia ada hakukufaa. Kwa kusema hayo, tunaenda kuomba kwa ajili ya utii wenye mamlaka.
Endeleeni kumweka mikononi mwa Mungu Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wajibu wetu sisi kama kamati ya usalama ni kuimarisha ulinzi na usalama siku ya leo na katika siku zote ambazo mtaendelea kuwa na maombi haya kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Lakini la pili, niseme tu, tuna kila sababu ya kumwombea rais wetu. Yako mambo mengi ameyafanya katika miaka miwili ya kitaifa, atayasema mgeni rasmi. Na niwaibie siri, Mgeni rasmi mliyempata Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Paul Bendera, mmempata mtu mzito kweli kweli. Pigeni makofi mengi sana. Huyu ni mjumbe wa kamati kuu. Sasa kamati kuu wanakaa watu wafuatao. Mbele pale Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukigeuka huku unamwona makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukigeuka huku unamuona rais wa Zanzibar. Ukigeuka huku unamuona waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukigeuka huku spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukigeuka huku spika wa Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar. Hao ndio watu ambao anakaa nao mgeni rasmi mliye naye siku ya leo. Neno lake moja tu mgeni rasmi huyu liko kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Neno lake moja. Na nilipoona Mheshimiwa Baba Askofu ashaanza kunichongea kwamba mgeni rasmi atamke kwamba niwepo, kabla mgeni rasmi hajatamka Jumapili nitakuwepo. Mtandao wa kilomita 52.26 kwa ajili ya kutandaza lami barabara za zege na zinawekwa taa zake za usiku. Makofi mengi kwa rais wetu mpendwa, na mna kila sababu ya kumwombea Watanzania.
Kuliko umeomba usajili kwa kunyenyekea, serikali imekupa usajili na kadhalika na kadhalika, umepewa tu, umeanza nongwa. Oh, kiongozi bwana huyu, oh, huyu huyu. Wewe tu unatushambulia viongozi wetu, unaondolea heshima yao. Haiwezekani. Watu wakishainuliwa na Mungu, Biblia inasema hivyo. Musa, nikupe kisa kimoja tu, niwaite wazee wetu hapa. Moses. Musa ni mtumishi wa Mungu wa kwanza aliyeandika vitabu vitano. Wakati anataka kuwatoa wana wa Israeli waondoke utumwani kwenda Misri, Mungu alimwambia niondolee hao watu waende Kanani, wanateswa sana. Lakini hakuthubutu kuwaondoa. Ilibidi Mungu amwelekeze kwamba umeitwa na mimi, nenda kwa Farao akuandikie document za kuwaondoa. Bila document huwezi kuwaondoa. Heshima ya askofu yeyote, heshima ya mhubiri yeyote duniani inatokana na serikali yetu. Mungu anawatumia sana viongozi wa serikali yetu. Tusijidanganye kwamba hawa viongozi hawana dini. Kule tu kuwa kiongozi wa serikali na kuaminiwa na serikali, wewe ni mtumishi wa Mungu tosha. Tosha. Askari yeyote ni mtumishi wa Mungu tosha. Mimi wakati tunafungua kituo cha polisi jirani hapa, waliniletea barua wakasema tunataka kujenga kituo cha polisi Kimara. Watu hawaelewi uthamani wa kituo cha polisi. Siku moja pale kwa kichwa risasi ziliunguruma, kukiwa hakuna kituo cha polisi karibu, zikakohoa ngo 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 ngo, alafu watu wakachukua 500,000. Hebu piga hesabu, mtu ana bunduki, ni kibaka, ni jambazi, anapiga risasi kwa sababu ya 500,000. Je, ukiwa na milioni 10 si atapigwa maguruneti? Ndugu zangu, kituo cha polisi kimejengwa pale. Waliponiletea barua, niliomba kwenye halmashauri tuchukue fedha tupeleke, tukaweka magrili yote ya kituo kile pale. Na siku kinazinduliwa, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Masauni alinipa cheti cha pongezi, na nilipewa nafasi ya kufanya sala kifunguliwe. Mimi nimekuwa nikipewa nafasi ya kufanya sala mbele ya rais. Sio kwamba mimi ni bora sana, naipenda nchi yangu. Ndugu zangu wapendwa, ukimwona mwenzako ameinuliwa juu, amepandishwa na rais au na serikali, muombee. Usiseme na huyo